Huu ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kujiri Ukraine kufuatia uvamizi wa kijeshi uliofanywa na Urusi nchini Ukraine na vita ambavyo vinaendelea kwa sasa. Ripoti mpya kwenye vyombo mbalimbali vikubwa vya habari duniani imesema nchi ya Urusi imeiomba China msaada wa silaha na wa kifedha ili kuisaidia katika vita yake dhidi ya Ukraine. Taarifa hii ni kutoka The Washington Post na Financial Times na imeeleza kwamba ikulu ya Marekani ina wasiwasi kuwa China inaweza kudhoofisha juhudi za nchi za Magharibi kuisaidia Ukraine. Hata hivyo, ubalozi wa China uliopo Washington DC, Marekani, umesema hawezi kuthibitisha chochote kuhusu ripoti hizi, lakini ukasisitiza ya kwamba China inaunga mkono juhudi zozote za kutafuta amani kati ya nchi hizo mbili zilizopo kwenye vita. Baada ya kutoka kwa ripoti hii, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Jack Sullivan amesema China itakabiliwa na shida iwapo itasaidia Urusi kukwepa vikwazo vilivyowekwa na nchi za Ulaya na Marekani. Wakati huo huo, watumiaji wa mtandao wa Instagram nchini Urusi wamepewa taarifa ya kwamba huduma hiyo imesitishwa kuanzia saa 6 usiku Jumapili ya Machi 14, 2022, na hii ni baada ya mmiliki wake Meta Platforms kutangaza wiki iliyopita ya kwamba itawaruhusu watumiaji wa mitandao ya kijamii nchini Ukraine kutumia ujumbe wa kushinikiza wavamizi wa Kirusi wauawe. Email kutoka kwa mdhibiti wa mawasiliano wa serikali ya Urusi iliwataka watumiaji kuhamisha picha na video zao kutoka kwenye mtandao wa Instagram kabla ya kuzimwa, ikiwa ni siku mbili baada ya kampuni ya Meta ambayo pia inamiliki Facebook kusema ya kwamba mabadiliko ya muda mfupi katika sera yake matamshi ya chuki yanahusu Ukraine pekee kufuatia uvamizi wa Urusi wa Februari 24. Kampuni hiyo imesema itakuwa vibaya kuwazuia Ukraine kuonyesha hisia zao na hasira kwa vikosi vya kijeshi wanavyoivamia, kauli ambayo ilipokelewa kwa hasira na serikali ya Urusi na kuifanya kufungua uchunguzi wa jinai dhidi ya kampuni ya Meta. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.